Harmonize amemkosea Kajala na amemkosea mno kwa kitendo ambacho amekifanya siku ya jana. Harmonize amemkosea mno Kajala kwa kitendo ambacho amekifanya siku ya jana. Haiwezekani ya kwamba mtu umeachana naye zaidi ya mwaka mmoja, alafu leo hii unakwenda kumuona mbele za watu. Unajua kuna salamu nyingine ambazo hazina mashaka yoyote. Kuna salamu ambayo hata kama ni ex wako mmeachana muda mrefu, haziwezi kuleta ukakasi wowote mbele za watu pamoja na mbele za media. Lakini kitu alichokifanya Harmonize jana ni kutaka kuharibu mahusiano ya Kajala. Kitu ambacho Harmonize amekifanya siku ya jana ni kutaka kumfedhehesha Paula na Marioo. Yaani alichokifanya jana kwa amemfedhehesha mtoto wa Kajala Paula. Kaka, tunaelewa kwamba hawa ni wasanii. Tunaelewa kwamba wasanii kiki ni sehemu ya kawaida, ni sehemu ya maisha yao. Lakini unaangalia na mazingira. Hivi kaka, wewe umeachana na ex wako, siku unaonana naye, mmeachana, Siku unaonana naye utamsalimia kwa aina gani? Kaka, kitendo ambacho alitakiwa kuifanya Harmonize kutoa mikono tu, bwana kwema, sio kukumbatia. Hata ukiangalia namna ambavyo Kajala alichukulia baada ya Harmonize kwenda, Kajala sura yake ilikuwa hakupendezwa na tukio lile.
Lakini hawakuachana kwa ubaya.
Kaka, shida sio kuachana kwa ubaya. Kuachana ni kuachana tu, kwa ubaya ama kwa uzuri. Na kuachana haiwazuii kusalimiana, ni swala la kawaida. Lakini mnasalimiana kwa aina gani? Mimi sijakataa kwamba kusalimiana kawaida, mambo poa bwana, inakuaje poa, lakini swala la kukumbatia ni kwamba unaenda kukumbatia lile joto ambalo ulikuwa unalikumbatia zamani. Yaani kitendo ambacho mnaenda kuunganisha tena miili yenu. Ile ndio swala ambalo limefanya Harmonize kwenda kuharibu shughuli nzima siku ya jana. Na jana kitu ambacho kiliendelea, Kajala na penzi lake jipya, kuna moto mzito unafukuta.
Eh?
Moto mzito unafukuta.
Kivipi?
Kwa sababu Kajala yuko kwenye mahusiano mapya, yuko na mtu wake sasa hivi. Sasa kwa hali ya kawaida inategemea na mtu mwenyewe uelewa wake uko vipi. Yule mtu hakupendezwa. Kuanzia jana Kajala anatishiwa kuachwa na mtu wake mpya. Kuanzia jana Kajala hali wala hanywi, kwa sababu mtu wake anataka kumwacha kwa kitendo ambacho Harmonize amekifanya. Harmonize ni mtu wa kiki sana na yuko mstari wa mbele katika mastaa Tanzania kuharibu mahusiano ya watu. Na Harmonize ndio mtu ambaye amemkosea Kajala. Kajala akachoshwa na vitu ambavyo Harmonize alikuwa akimfanyia kipindi hicho kwa mahusiano. Akaamua mimi ngoja nikae pembeni. Lakini jana ameenda kumharibia tena Kajala kwa penzi lake ambalo yuko nao sasa hivi. Kama Harmonize alikuwa anamhitaji Kajala, asingeruhusu waachane. Wewe kaka unaachana na mtu alafu bado unampenda, sasa maana yake nini? Harmonize kutwa kucha anamtafuta Kajala.
Sawa, lakini na swali moja nataka nikuulize kwamba salamu haitii mimba na unasema kwamba kuna uwezekano wa kuachwa na mpenzi wake mpya wa Kajala. Je, Harmonize naye ana mahusiano mapya, kwani hakuhofia kuachwa? Mimi nadhani kwamba ile ni salamu, au wewe hili mmelipokeaje?
Kaka, na ndio maana nasemaje, Harmonize bado anampenda Kajala. Tunaelewa kwamba Harmonize yupo na Bichams sasa hivi, lakini anampenda Kajala kwa sababu kutwa kucha, pamoja ya kwamba yuko kwenye mahusiano yake mengine, anamtafuta Kajala. Kaka, Kajala achana naye. Na wengi wanajiuliza Harmonize akapita kwenye mahusiano mengi sana na mastaa wengi, wanawake warembo, lakini kwa Kajala kanasa, na ndio penzi pekee ambao wanalikumbuka mpaka sasa hivi. Na Kajala sio alimpa nini Harmonize.
Harmonize anamsumbua mno Kajala. Mimi kila siku Kajala ananionyesha message. Mimi Kajala rafiki yangu sana kaka. Kajala ananionyesha message, ona message za Harmonize hizi. Mambo, si naomba nikuone, si nimekumisi. Hizo zote anamtumia Kajala. Harmonize anamsumbua mno Kajala. Na hii ni shida. Na mimi nimemwambia Kajala, tulia, enjoy na mahusiano yako ya sasa. Harmonize ni kijana mharibifu. Harmonize ni mtu wa kiki. Usije ukajaribu kurudiana na Harmonize, utapoteza. Mimi nimemwambia, nimemshauri hivyo Kajala. Sasa hivi namuona yuko na Abby Chams. Yule mtoto namuonea huruma sana. Sababu vitu vya Harmonize tunavijua. Abby Chams sio vile vitu vya Harmonize. Na ndio maana Harmonize akikaa anawaza mnyama mnyama, anawaza minyama nyama ya Kajala, anawaza vitu ambavyo alikuwa anapewa na Kajala, mpaka anashindwa kuzuia hisia zake mbele za watu, anakwenda kumkumbatia mbele za watu kumharibia Kajala. Yaani leo hii Harmonize anatamani kusikia Kajala ameachana na mahusiano naye yuko nayo sasa hivi, imradi amrudie. Yaani mahusiano ya Harmonize na Kajala, Kajala ndo ameashika. Leo hii Kajala akisema nakuitaka Harmonize, Harmonize anamwacha Abigail Chams. Nakwambia leo hii Kajala akisema nakuhitaji Harmonize, huyu nilikuwa naye sasa hivi nimeachana naye, Kajala na Harmonize wanarudiana. Harmonize hana la kuongea wala la kusema kwa Kajala, hana la kuongea wala la kusema. Na ujue kwamba nyota ya mziki Harmonize anayo Kajala. Unakumbuka kipindi cha penzi la Kajala na Harmonize liko moto, lina bamba kweli kweli, namna ambavyo Harmonize alikuwa na kiki na kutrendi kila siku Harmonize Kajala. Sasa hivi Harmonize kapoa kidogo, kwa sababu alikuwa naye hana zile kashikashi kama ambazo alikuwa nazo Kajala. Na Kajala kashajua kwamba upepo wa Harmonize ninao mimi, kwa hiyo katulia. Lakini jana Kajala hakufurahishwa, lakini pia Paula kafedheheka mno kwa kitendo ambacho Harmonize amekifanya kwa mama yake, mno mno kwa kitendo ambacho kimetokea jana. Kwa hiyo naweza kusema kwamba hii ni kawaida ya Harmonize kukurupuka. Juzi kati alikuwa Zanzibar, kamuona Diamond Platnumz Simba, mihemko yake, kamfuata tena kwenda kumkumbatia. Kwa Harmonize ni vitu ambavyo kukurupuka, mihemko, mpaka watu wengine sasa hivi wanamjia mitandaoni juu kwamba punguza shobo, kwa sababu sasa jana ni shobo. Hivi ingekuwa ni mimi kaka, najua kabisa Kajala kakaa pale, kaka mimi sipendi kuaibika kaka. Yaani mimi ningekuwa kakaa pale, ningeenda tu pale jamani, kasalimia meza kuu ile ya mastaa wenzangu, afu nikaenda nikakaa zangu sehemu nikatulia zangu. Sio kaka unaenda hapo kote umesalimia hapo, unaenda kukumbatia kaka mtu kwa mahusiano yake mapya. Harmonize una nini? Unaharibu mahusiano ya watu.
Ni sawa, umeongelea vizuri sana kuhusu mahusiano ya Kajala kuharibiwa na Harmonize. Lakini pia umegusia swala zima la Harmonize kumsalimia Diamond kule Zanzibar. Lakini pia hiyo unachagiza kwamba ni shobo. Uone kama wewe ndio una chuki na msanii Harmonize?
Kaka, katika watu ambao wanamkubali Harmonize na wanamsupport katika kazi zake za mziki, namba moja ni mimi. Mimi ni best shabiki wa Harmonize kwenye kazi zake za mziki. Na mara nyingi huwa anasema Tanzania hii tumebarikiwa mno kuwa na msanii kama Harmonize. Lakini Harmonize linapokuja swala tofauti na mziki kwenye maisha yake ya kawaida, mimi nakuwa tofauti naye, hasa kwenye mambo ya mahusiano na makikikiki. Lakini kwenye mziki Harmonize kwangu hana mpinzani. Mziki wa Harmonize ni mkubwa mno na mimi namshabikia mno Konde Boy. Lakini kwenye swala la mahusiano na kikikiki zake, mihemko yake, shobo zake, mimi hapo namkataa Harmonize. Kaka ni uongo, mimi sina chuki na Harmonize, namkubali sana Konde Boy, lakini nje ya hapo Harmonize kwa maisha yake ya kawaida ambayo anaishi huko, siko pamoja naye. Hapo sipo pamoja naye. Na mimi kila siku nasema kwamba aliyomharibu Harmonize ni bosi wake wa zamani, baba yake Diamond Platnumz Simba.
Kama haribu kivipi?
Ndio kamharibu kwenye mambo ya wanawake, makikikiki yasiokuwa na mpango, vurugu vurugu zote hizo alikuwa anazifanya Diamond Platnumz. Kwa hiyo Harmonize karithi na kafundishwa na Diamond. Mimi Diamond maisha yake ya kawaida siyakubali. Diamond mimi namkubali kwenye ufight wake tu, fighter, kwenye utafutaji wake, lakini sio kwenye maisha yake ya kawaida. Na ndio kama Harmonize mziki wake, kunikia Harmonize na Diamond hapo wanaimba. Mimi naenda kwenye show ya Harmonize. Kaka sikufichi. Naenda kwenye show ya Harmonize. Lakini maisha yao ya kawaida, makikikiki, wanawake hawataki kuoa, siwezi kuwa pamoja nao.